Zenu, tuendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Karibu kwenye chaneli yangu. Kama huja subscribe, please subscribe. Leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza mayonnaise au mayonnaise kama tunavyoita Kiswahili, mayonnaise, kwa njia rahisi kabisa nyumbani. Usihangaike tena kununua mayonnaise ikiisha nyumbani. Kipindi hicho ambacho watoto wako likizo, jamani, tengeneze mayonnaise sababu watoto wanaipenda sana. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatumika kutengeneza mayonnaise, haya ni mayai ya kienyeji, lakini unaweza kutumia mayai ya kisasa kama unayo. Hiki nilipimia mafuta, lakini hii nimeweka ni vinegar. Ile unaweza kutumia limao, ile juisi ya limao. Haya ni mafuta ambayo nimetumia kipimo hichi robo, alafu na kitunguu swaumu punje hizo hapo za kitunguu swaumu. Baada ya kutumia mustard, wengi wanapenda kutumia mustard, lakini mimi napenda kutumia punje za kitunguu saumu na inakuwa ni nzuri kabisa. Kwa hiyo utakachofanya, tutapasua mayai yetu mawili kwenye hiyo bakuli. Kwa hiyo tutatumia mayai hayo hapo mawili, peshapasua, mafuta, punje za nani hizo hapo, kitunguu saumu, chumvi, na tutatumia blender kuchanganya vitu vyetu. Karibuni. Kwa kuanza, tutaanza na mayai yetu mawili, weka yote. Tunatumia mayai mazima. Wengine wanapenda kutumia, weka na wote. Nawafundisha watoto jamani. Wengine wanapenda kutumia kiini cha yai peke yake, lakini unaweza ukatumia yai zima. Alafu taweka punje za vitunguu saumu. Alafu tutasaga, funika. Unapunguza spidi, alafu unaanza kuweka mafuta taratibu. Mafuta unaweka kidogo kidogo. Weka yote. Alafu unaongeza spidi. Alafu unaweka vinegar. Alafu unaweka chumvi. Mayonnaise yetu iko tayari sasa, tutaihamishia kwenye kikopo chetu hicho cha kutunzia mayonnaise. Mayonnaise yetu ndio hiyo, tumeshaihamisha kutoka kwenye blender. Sasa tumeweka kwenye chombo hicho hapo. Kuanzia sasa huna haja tena kununua mayonnaise, fuata tu hizo hatua upate mayonnaise nzuri. Hiyo hapo unaona, unawapa watoto wafurahi kwenye chipsi, kwenye chochote wanachopenda kula nacho. Endeleeni kufuatilia chaneli yetu, muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi na njia rahisi ya kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo unavinunua dukani kwa gharama kubwa. Asanteni, bye.